Kanisa la ABC Masaku, kaunti ya Machakos, ikaongozwa na Mchungaji Margaret Nzioka anayehudumu katika kanisa hilo. Ibada hiyo iliyohudhuriwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki akawahimiza Wakristo kuzidi kubadilisha tabia na mienendo yao na kumtumainia Mungu.
Ningetaka kushukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili na kulingana vile tulikuwa tunaomba hapo awali. Hakika Mungu ametubadilisha sana, na unaona watu wakibadilisha nia zao, the nia is the attitude. Problem ya binadamu ni attitude kwa kila jambo. Lakini Mungu amebadilisha nia zetu, na kwa kila kazi ya Bwana tunatenda inatendeka kwa moyo wa hiari. Mambo ya fitina na chuki na mashengenyo imeisha.
Mchungaji Margaret Nzioka amesema ni jukumu la Wakristo kumtumikia Mungu kwa chochote walicho nacho na kuishi maisha matakatifu ili kupata baraka.
Ukitaka kingine, toa chenye uko nacho. Ukitaka baraka, jaribu utoe chenye uko nacho, kidogo ulicho nacho, na Mungu atarudi kubariki. Atauona moyo kama vile ambavyo aliona mwanamke, wengine wote wakitoa sadaka za mafungu na mamia na maelfu, wakitembea wakitoa sadaka, lakini mwanamke akaingia tu na shilingi 2 tu na akatoa. Bwana Yesu akamwambia, huyu ndio ametoa zake zote. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji Nzioka aidha amesema kutimiza ahadi za Mungu kwa njia inayofaa ni kupitia kutoa sadaka za shukrani na fungu la kumi, kutii amri za Mungu na kuja katika nyumba yake kuabudu.
Mungu ni mwenye vyote vilivyo duniani na vingine vilivyo juu mbinguni. Kwa hivyo vyote ambavyo vimejaa dunia ni vyake. Hata ng'ombe ambao wako kule milimani ni wake. Hawezi akakuitisha hata akasikia njaa, lakini anasema timiza ahadi zako. Pay your vows before God. Na vile uende uombe chochote utakacho na Mungu atakupatia. Amen.
Caro Christopher, Undugu TV.